Live kabisa na ESHA BUHETI hapa katika usiku wa tuzo, na of course tuko naye hapa akiwa ameshikilia tuzo mkononi mwake. Tuzungumze naye maili matatu pia. Habari ya ESHA BUHETI?
Safi, mambo.
Safi. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam. Wazima?
Wazima, umependeza mashallah.
Asante.
Tumependa umekuja na kipenzi chako, mume wako, wenyewe mnasindikizana kwenye mambo ya kheri jamani.
Alhamdulillah, ndoa ya watu wawili, siwajua tena ya.
Ndio. Sawa sawa. Na mnahongera pia, naona umeshika jambo lenu kuwa kama balozi unajivunia.
Yes, mimi QFK ni nyumbani, ni kwa kakaangu, na hata ukiangalia kwenye tuzo hizi sikuwepo, lakini nimekuja kumsupport QFK kwa sababu ni familia, na alhamdulillah tumeshinda jamani, tumeshinda na nimefurahi sana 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 ya.
Sawa. Sawa. Mimi nafikiri tuanze pia kwa kaka yako Bwana Hassan Mwakinyo. Nimeona umekuwa mstari wa mbele sana kumfariji mara baada ya kupoteza lile pambano, na ulikuwa wa kwanza pia siku ya kwanza unaposti unaombea kheri ashinde na vitu kama hivyo. Tuanze, ulijisikiaje kwanza kuona Hassan amekandwa?
Siwezi kujisikia vizuri kwa sababu ni mtu ambaye nina imani naye na mara nyingi natamani kuona mazuri kuhusu yeye. Kwa hiyo binafsi yani kwanza I wish ungekuwepo siku ya pambano uone nilivyokuwa nataabika. Yes.
Sawa sawa. Na alivyokuja nimeona umekuwa uko naye sana, unampeleka pia kwa QFK na vitu kama hivyo, mara umempa pole na nini na nini.
Yeah.
ESHA kwa Mwakinyo.
Yeah, oh, siku ambayo naondoka kwenda Ivory Coast alikuja akaniaga pale tukaongea, lakini nilivyomuona siku ile nilimvua, alikuja amevaa kofia nikamvua. Nikamwambia huyu sio wewe. Yes, kwa sababu mimi nakufahamu, mbona kama hauko sawa? Hakunijibu. Nakumbuka aliletewa sijui ilikuwa ni yellow fever pale, akawa anajaza. Baada hapo akaondoka kwenda nani wapi Ivory Coast. Kwa hiyo alivyorudi pia siku ile ile katoka airport akaja. Kwa hiyo tukaongea mengi. Unajua uzuri mimi nilikuwa napata updates wakati yupo kule kule.
Sawa
Kwa hiyo vitu vingi nilikuwa nishavijua, sikuwa na haja ya kuanza kumuuliza Hasani vipi, mbona kumetokea. Mpaka leo hii sijawahi kumuuliza ilikuwaje mpaka matokeo yamekuwa vile.
sawa sawa.
Yeah.
Ile wewe unahisi kwa nini?
Kwa sababu bado sijamuuliza, sijaongea naye chochote. Unajua mtu anapopatwa na shida kama ile, kumbuka Hasani pale hakwenda kupigana kama Hasani. Ndio maana umeona wengi wanasema bondia Mtanzania amepoteza pambano. Kwa hiyo pale ilikuwa inapigana nchi. Umeelewa vizuri? Kwa sasa akiangalia nchi nzima inamuonaje? Umeelewa vizuri? Siwezi yani direct kumfuata tu hiki ni Nachukuaga muda sana, mimi nakuaga mtu wa mwisho sana kumuuliza. Pia inawezekana nisimuulize kabisa.
Sahihi.
Kwa sababu nimeshaona, nimeona nini kimetokea na nilishaambiwa tangu yuko kule, sidhani kama nahitaji kumuuliza.
Sawa sawa. Okay.
Alizungumza Mwakinyo kwamba kuna fitna fitna alikuwa amefanyiwa kule katika chumba chake, kupuliziwa dawa na nini. Hii ni mara ya pili Mwakinyo. Mara ya kwanza ilitokea issue ya kiatu akashuka kwenye ring. Mara ya pili dawa. Kuna watu wakawa wamechukulia kwamba Mwakinyo ni bondia ambaye anapokuwa anapoteza mapambano visingizio haviishi ni vingi mno. Wewe take yako ni ipi katika hili ambalo watu wanalizungumza?
Kiukweli when it comes kwenye issue ya alichokiongea, narudia tena, mimi nilikuwa napata update wakati yeye yuko Ivory Coast. Kwa hiyo kwanza Mwakinyo alikuwa asipigane.
Okay.
Yes, labda hiyo hakuiongea, lakini sijui hata kama ananiruhusu niongee, lakini ndio imetokea. Alikuwa asipigane kwa sababu kadri siku zilivyokuwa zinaenda tukiongea nao wanasema nguvu zinamwishia mpaka siku ambayo ni ya pambano. Nakumbuka alipiga simu kwa, anyway, sitaki kuongea in deep sana, lakini alipiga simu, lakini ilikuwa ni anaomba bado anatu please kwamba natamani nisipigane. Tukamwambia usipopigana italeta shida, utaonekana kama wewe ni wa kujanja janja, umeelewa eh? Wa kuungaunga. Kwa hiyo kadri unavyoweza pambana, lakini ile hali alishaiona na mwenyewe alikuwa na maamuzi binafsi. Sema sisi tu ubishi wetu tukamwambia hapana, usitupe visingizio.
Sawa sawa.
Zipo hujuma, zipo, haziwezi kukosa. Si unajua tena silaha za maangamizi.
Ndio.
Lakini all in all, na nitasimama kwenye kauli yangu, hakuna bondia ambaye hajawahi kupigwa.
Sawa.
Yeah.
Si ndio?
Lakini alisema kwamba alisikia harufu kwenye mto.
Sio kwenye mto tu, alikuwa analalamika hadi mashuka ya kulalia.
Bana.
Yeah, lakini sasa hakukuwa na option. Unajua bora inge
Mtaalamu akasema labda sabuni za kule labda zina harufu tofauti.
mimi sijui kwa sababu alikuwa analalamika tu harufu anayoisikia kwenye mashuka, kwenye mito, kadri anavyonusa vile hewa ndani, anasema nguvu zinatuishia.
Sasa.
Nikatamani hata niwaambie ameni hoteli.
Esha, ila wataalamu wa ngumi wanasema kwamba Mwakinyo baada ya kuondoka na kocha wake aliondoka na shehe, yani ustazi.
Sawa sawa. Sasa okay.
Umeona, hiyo nayo wanasema huenda ilichangia kupoteza.
Hapana, Sheikh Saidi ni kama baba mlezi wa Hasani. Miaka yote ambayo namfahamu Hasani sijawahi kumkosa Sheikh Saidi pembeni yake. I think kuhusu kocha, I think alishafanywa kila kitu. Ticket na hisi kuna kitu kama hicho sijakielewa vizuri, sema nasikia kocha wake pia ni mwajiriwa. Kwa hiyo nasikia ikaja ikatokea siku ya safari na yule naye ana safari. Kwa sasa ikabidi achague huku kwenye ugali wangu wa kila siku ama huu wa mara.
Ndio hivyo.
Nahisi
Sawa.
sina majibu mengi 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 yenye uhakika.
Tukitoka kwenye story hiyo bwana ya Mwakinyo, mambo kwa ushahidi nyinyi mnasemaje hivyo KFK Motors. Na hisi pengine ulikuwa ndani kukutana hii video ambayo inahusisha masuala ya ndoa. Hii video ipo kwenye akaunti ya Esma Platnumz. Sijui umekutana nayo hii.
Inahusu nini?
Au unamjua huyu jembe shemeji yako kwa Esma Platnumz.
Okay.
Esma ameposti kupitia Instagram yake ikionyesha video ya mume wake akipigana mabusu na mwanamke mwingine, na ameandika hivi: nimekuwa nikipokea hii video, watu wengi wananitumia, niseme tu alhamdulillah, na watakia mapenzi mema na safari njema. Akamtagi mume wake. Ndoa zina changamoto hizi, Madam Aisha.
Sasa sijaelewa.
Napitia mengi nyinyi watu wa ndoa.
Kwa hiyo mimi ni Esma ama
Ukiwa kama mwanandoa, umetoka kuzungumza mara ya kwanza hapo wakati nimekusifia huku na mume wako, na wewe kwa sababu ni mwanandoa, tunataka kufahamu haya mambo, hizi heka heka mnazopitia jamani.
Kama dada pia.
Mitihani.
ngoja nikwambie, ndoa ni herufi ngapi? Ndoa ni herufi ngapi?
Okay. NDOA.
Ukitoa N inabaki nini?
Doa. Doa.
Kwa hiyo kwenye ndoa kuna doa. Ni uvumilivu na subra tu.
Okay. Tutakuuliza kwa sababu wewe ni star na masuala ya ndoa ya mastaa wenzio, kwa sababu leo tumekupata, una nafasi ya kujibu pia kwa ajili ya mashabiki zenu.
My dear, hata mimi yananitokeaga, huwa mnawaulizaga mastaa wenzangu kuhusu mimi.
Hivi
Tunawauliza.
Ni kweli.
Lini sijaiona. Acheni unafiki. Hakuna watu wanafiki. Nitawachamba hapa.
Hiyo sio kweli.
Nikiamua
Wewe tunakuuliza
Tunazungumzaga yote.
sio kweli.
yeah. Hivi karibuni pia kumekuwepo video ya Shamsa Ford alichapisha kwenye ukurasa wake wa Instagram, analia sana na watu walipokea tofauti, wengine wakasema ni kiki, lakini mwenyewe akaja akasema ni ukweli.
we. Hii.
Mumewe alionekana kumtaka asilete yale mambo kwenye mitandao, lakini akasema wewe usinipangie, na akafika hatua anamuita bro.
Mtandaoni.
Natamani kujua kwa experience yako unahisi nini ambacho kilipelekea Shamsa kuja kufanya vile, na kwa upande wako unahisi Shamsa alikuwa yuko sawa au alikosea?
Mimi napenda kumpongeza Whozu na Wema kwa kupata mtoto. Inatosha.
Ilikuwa tunakuja huko pia Esha Buheti.
Sitaki kujibu masuala ya ndoa za mtu mwingine.
Unajua kwa sababu gani tunauliza hivi Esha? Kwa sababu mfano kama wewe upo kwenye ndoa pia muda mrefu, na hapa katikati pia umekuwa ukihusika kuambia pia wanawake kwenye masuala ya uvumilivu ya ndoa. Ukute wewe unavumilia mengi sana Esha Buheti.
My dear, kila mtu ana moyo wake wa kuvumilia, kila mwanaume ana mapigo yake ya kukupiga. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kuwa mvumilivu. Hakuna kitu ambacho hakivumiliki. Kwenye ndoa subra inatakiwa sana. Sijui unanielewa? Kwa hiyo issue ya Shamsa na mumewe watajua wenyewe wanamaliza napi, kwa sababu wakati vinaanza hatukuwepo. Tusiwe wepesi sana kujudge. Hatujui chanzo chake. Tunasikia upande mmoja. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Mimi nimejaribu kutafuta watu wawili. Nimemtafuta Mlilo, nimemtafuta Shamsa. Majibu anayonijibu Mlilo yananifanya kama nahisi kama hakuna ugomvi, sijui. Lakini majibu anayonijibu Shamsa na yeye hayanionyeshi kwamba hawa watu wana ule ugomvi ngingi nginga nganga. Ndio maana hata leo nilivyofika tu, cha kwanza nimewauliza wenzangu niliokuwa nimekaa nao. Maana walikuwa wananionyesha interview za Shamsa. Nikamwambia kweli wamegombana.
The way wanavyopendana hao wamegombana. Kwani moyo una nini jamani? Kwani si ni mtu yule yule ambaye unamuona siku ya kwanza na ukavutiwa naye na ukampenda? Inakuwaje tena inatokea kashikashi? Jamani jamani. Kuna muda cheki walivyoambia.
Kuna muda
Jamani, mume wangu ananiita kuyasema njaa inamuuma.
chochote tu kusema of course mtoto
Jamani, kuhusu Wema. Ya Rabbi. Jamani nyie, hujafa hujaumbika eh?
hii
Usimkatie mtu tamaa kwenye maisha. Usimnyoshe kidole kimoja mwenzio wakati vinne vinakutazama wewe. Bwana, saluti ya kwanza. Hebu sogeza mic kwanza nitoe saluti kwa Whozu. Whozu. Ya kwanza. Ya pili Whozu. Ya tatu. Ya nne, ya tano mpaka ya 10 Whozu hongera. Wema Sepetu hongera bebi wangu. Mungu awajalie, awakuzie huyo handsome boy. Wallahi naona raha na natamani na mimi. Inshallah najua nitapata na mimi.
inshallah Allah alete kheri.
Ipo siku.
Amin ya rabbal alamin. Allah alete kheri zake na maisha.
By the way, asanteni na nyie. Na.